Kila siku dunia imekuwa na mambo mengi. Hapa ni kuhusu yale yanayotuhusu sisi ama yanayomuhusu mwingine, lakini kubwa ni kuelimishana, kujengana na kupeana maonyo kadha, ili mradi kila mtu atambue nini wajibu wake na nini afanye. Na leo katika tiba basi tumekuandalia kitu ambacho kitakujenga na kukupa funzo zuri zaidi. Unga wa maganda ya ndizi ni lishe kwa watoto. Wengi wameamini ndizi ni chakula ambacho kinaweza kupikwa mtoli ama zichemshwe tu afu watu wale, lakini walikuwa hawaamini kuwa katika unga kinaweza kuwa pia ni tiba kwa watu wengine. Lakini hapa mimi nazungumza kwa maganda, sina maana ya kuzungumza katika ndizi zaidi. Maganda ya ndizi tunayapata baada ya kuzimenya zile mbichi ama zilizoiva. Katika maeneo ambayo ndizi zinatumika kutengeneza pombe, mara nyingi unaweza kukuta pia wingi wa maganda yake. Wengi wakishamenya ndizi wanayatupa maganda jalalani. Hapa ndipo nakumbuka kitu ambacho nilishawahi kuambiwa: mla ndizi anasahau, mtupa maganda asahau. Wanafanya hivyo huenda ni kwa sababu hawajui faida ya maganda ya ndizi hususan zilizoiva. Wazee wetu kwa maana ya mababu na mabibi waliamini mtu akiteleza baada ya kuanguka ganda la ndizi anapata kifafa ama ugonjwa wa kushtuka. Maganda ya ndizi zilizoiva yasokote na yaanike, baada ya kukauka vizuri yasage. Unaweza kusaga mwenyewe kama yalivyo au ukachanganya na lishe nyingine. Unga wake kijiko kimoja cha chai unaweza kuweka kwenye maji ya moto ama uji usio mzito katika kikombe cha chai ama katika mboga. Ama kilo 1 ya maganda ya ndizi yaliyokaushwa changanya na lishe robo kilo, kisha saga pamoja. Unga huo tengeneza uji kwa ajili ya mtoto, utamsaidia kumfanya awe na afya nzuri. Hata hivyo, hakuna tafiti zilizodhihirisha hilo, licha ya kuwa katika maganda hayo ambayo jamii kubwa inaamini kuwa ni takataka, kuna ponyo la maradhi mbalimbali na pia ni lishe kwa watoto wadogo. Maganda ya ndizi yanasaidia kuzuia kisukari cha kupanda, presha ya kupanda na kushuka, yanasaidia mmeng'enyo mzuri wa chakula tumboni, yanasaidia mwenye tatizo la kutokupata choo ama minyoo na typhoid. Pia yanasaidia wale wenye tatizo la mikono kutetemeka na mwili kushtuka. Mimi naitwa Sigifili Kiawike na hii ni moja ya tiba ambayo nimeamua kukuletea kwa siku ya leo. Kikubwa tufuatilie katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongola Ndege, Dar es Salaam, ama kwa ushauri, maoni, unataka kutupigia namba ya simu ni 0749900600 au tembelea TV yetu ya Mandai TV kupata elimu mbalimbali.